Lakini pia kwa kizuri kingine ni kwamba tunavyosema sasa hivi tuna meli tatu za Kitanzania zinazovua bahari kuu. Hizo meli 36 ambazo nimesema, 29 ni za China, tuna meli nne za Uhispania, tuna meli moja ya Kenya, tuna meli tatu za Tanzania. Na hizi meli zinavua bahari kuu na zinakuja kushusha samaki. Mwezi jana hizo meli mbili kati ya zile moja zimeshusha samaki Zanzibar tani 100 za samaki. Hawa ni samaki jodari naongelea. Lakini hili meli nyingine moja ni meli kubwa ambacho hamna bandari ya uvuvi ambayo inaweza ikahudumia hii meli kwamba hazina tuseme hazina miundombinu yaweza hawa samaki kushusha. Kwa hiyo hiyo meli inashusha samaki katika bandari ya Victoria Ushelisheli au Seychelles. Na kama mmefuatilia pia vyombo vya habari, najua ndio wenyewe jana tumeshuhudia, tumepokea tani 100 za samaki wasiolengwa. Hii ina maana kwamba bahari kuu samaki aina ya samaki wakuu wanaovuliwa ni jodari, tuna. Lakini hawa tuna wanatembea na samaki wengine, ni jamii ya samaki. Kwa hiyo unapotoa leseni sisi ni ya tuna, lakini wanapovua unakuta wanakamata na samaki wengine. Ni mara nyingi ni hawa ambao ni wanaofanana fanana hawa samaki. Kwa hiyo ina maana hawa samaki hawa wanapoenda kuvua wanalenga kuvua jodari, sawa? Lakini kwenye kuvua wanavua na samaki wengine ambao hawakusudia, tunasema samaki wasiolengwa au ni by catch, by the way, sio by catch wamekamatwa. Kwa hiyo sasa tuliingia makubaliano sisi na hiyo meli ambayo imechukua bendera ya Tanzania na imesajiliwa Zanzibar, mamlaka ya bandari Zanzibar ZMA, ambapo sisi kwa kimsingi kwa sababu tunafanya kazi kwenye serikali mbili. Kwa hiyo meli za uvuvi zinaweza kusajiliwa TASAC kwa maana Tanzania bara au ZMA kwa Zanzibar.